Majina naitwa Bahati Dickson Swalo, mimi natokea jimbo la Mbeya vijijini, Mbalizi. Lakini nipende tu kusema kwamba mimi kauli yangu ni moja tu, kwamba huwa haipendezi sana Watanzania ambao hawakuwahi kuzoea kuziona damu zikitiririka. Leo wanaziona damu zikitiririka kwenye majumba, huwa haipendezi. Na tuombe tu kwamba vyombo vya usalama visitake kutuzoesha kuziona damu ambazo zinaendelea kutiririka. Ni vibaya sana. Sisi tuombe kwamba tumeendelea kuishi kwenye taifa hili tukiwa tuna amani, tunafurahi, tunaishi kwa pamoja, tunapendana. Lakini pia jeshi la polisi na litambue kwamba wao wana wajibu wa kutulinda sisi pamoja na mali zetu na uhai wetu. Lakini inapotokea mtu mmoja anafika sehemu anachukuliwa ndani mwake anajeruhiwa, tunaona damu zinatiririka, ni jambo baya sana. Tuombe tu, tuombe. Mdude sisi tunamuhitaji, ni mwananchi kama mwananchi mwingine, lakini pia ni Mtanzania. Kutoa mawazo, uhuru wa mawazo wa nchi hii isiwe kesi ya kufika sehemu mtu mwingine kuonekana anavunja taratibu. Tuna uhuru wa kutoa mawazo, tuna uhuru wa kushauri, tuna uhuru wa kutoa maoni. Na sisi kama wanachama tumeapa kabisa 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 kwamba tutahakikisha tunamtafuta Mdude popote pale. Tutamtafuta Mdude popote pale bila kuchoka. Lakini kitendo ambacho jeshi la polisi wanatufanyia, tumefika ofisini, wala tuna vurugu, wala tumetulia, tuko kimya. Tunawasubiri viongozi waitwe, waingie ndani, wazungumze, watupe mrejesho. Tunaambia ondokeni hapa, hamfai. Sio jambo jema, sio jambo jema. Tuko nje, walitakiwa utusikilize, tukae kimya, wazungumze na viongozi wetu, warudi watupe mrejesho. Lakini tumekubaliana kwamba tusiendelee kupoteza wenzetu, kwa sababu tukiendelea kulumbana pale ndio tafsiri inayokuja kwamba tulivamia. Tumeamua kuondoka kwenda ofisini, tukiendelea kusubiri viongozi wetu.
Naitwa Amon Mwashitete, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Vwawa mkoa wa Songwe, na hasa kule ndio asili ya Mdude, ndiko anakotokea. Kwanza niseme tu kwamba tumejisikia vibaya kwa haya yanayoendelea, na niseme tu kwamba kuna siku Watanzania watachoka, na wakishachoka watachukua maamuzi magumu sana. Kama polisi wako 400,000 ama 200,000, wananchi wako wengi. Kuna wakati fulani polisi tutapambana nao vibaya sana, na hilo wakae wakilijua nyakati zote za maisha yao. Haya mambo hayasahauliki na yapo. Lakini kwa ufupi tu nieleze kwamba sisi tunafanya tu jitihada za kutafuta yuko wapi kama binadamu na mwanachama mwenzetu, tujue yuko maeneo gani, kama yuko hospitali anatibiwa watuambie yuko hospitali gani, kama wamemficha mahali popote watuambie wamemficha wapi. Tunachotaka kujua tujue yuko wapi.
Kwa majina anaitwa Stella John Mwakasekele, ni katibu baraza la wanawake mkoa wa Mbeya. Sisi kama wanachadema hatujaandamana, ila tuko kumtafuta ndugu yetu aliyepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Tunasema hii hali tumechoka. Yaani unajua kuchoka? Tumechoka, ndio maana tunasema tunamtaka Mdude akiwa hai. Yaani tumpate awe mikononi mwetu. Kwa sisi hatutaki kuandamana. Hii nchi mnayosema ina amani, hatujaona amani yake, kwa sababu kila siku tunamwaga damu. Nchi gani mnatuambia ina amani alafu watu tunazidi kumwaga damu kila siku? Tubadilishe katiba, tubadilishe bendera ya nchi. Ionekane kabisa kwamba bendera ya Tanzania ishamwaga damu ya kutosha.
Tulianza kumtafuta mapoli ya Mbalizi, kwa maana mpaka darajani kule, yale mapoli ya kwenda hadi Chunya. Tumetoka hapo tukaenda mapoli ya kwenda Uyole, Inyala, tumetafuta pia, lakini pia tukafanya jitihada za kwenda hospitalini kuangalia kama kuna unknown case. Inawezekana labda mwenzetu amejeruhiwa au amefikishwa pale bila kutambuliwa. Tulikwenda jana hospitalini, hospitali ya kanda pale. Lakini pia tukuishia hapo, tumekwenda hadi mochwari kujua kama mwenzetu inawezekana kama Mungu amechukua roho yake, kama inawezekana kuna namna ambayo wenzetu amefanya. Tumekwenda mochwari lakini pia bado tumekosa. Kwa hiyo jitihada tumeendelea kuzifanya, na mpaka tunavyozungumza sasa hivi jitihada za kumtafuta Mdude tuendelea kuzifanya kama sisi wanachadema na wanachama wa Chadema. Lakini jeshi la polisi hatujaona jitihada zozote anazozifanya zaidi ya kutupiga kalenda kusema kwamba wako site wanamtafuta. Na sisi kiukweli, wakati anatekwa Mdude mbele ya mke wake, yule mtu alijitambulisha kama ni askari. Kwa hiyo namba moja washtukiwa ni jeshi la polisi.
Mimi ni mwanachama hapa. Tulipotoka tulikuwa ofisi za kanda, tumeenda kwa RPC, tumefukuzwa pale, ila viongozi wetu wapo. Ila sisi mada yetu kubwa, sisi tuko watu waandamani. Sisi tunamtaka Mdude akiwa hai na waturudishie na wenyewe ndio wanaye.
Yaani kiujumla, yani wenyewe ndo wanaye, tunamtaka akiwa hai. Sisi ndo tutajua tumpeleke hospitali kama umemjeruhi, umemuumiza, wenyewe ndo watakaojua. Ila sisi tunachomtaka, tunamtaka Mdude wetu arudi kwa mke wake, na sisi kama wanachama tunataka tumuone, tupigiwe simu kwamba Mdude yupo nyumbani kwake.